Ahlan wa sahlan wa marhaba. Mpendwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, popote ulipo, na kukaribisha wakati huu katika ama kwenye channel yako ipendayo ya Ex Imam Online TV. Lakini kama ilivyo ada, kabla jambo lolote, hebu tuweze kupata kibali kwa Mwenyezi Mungu aliye hai, mfalme wa falme zote, utupendaye wewe usiyeshindwa, mwenye kuwatuma watumishi wako kufanya kazi ile unayokusudia wewe. Nipe unyenyekevu napotoa mkanda huu wa 10, namna gani, yani sehemu ya 10 ya maisha ya historia ya Muhammad. Vipi Muhammad alijipangia utume mpaka na familia yake. Naomba jambo hili uliweke wazi wewe, si mimi. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mpendwa, popote ulipo, mie wako Ismail Said na kukaribisha kwa moyo mkunjufu na moyo wenye furaha, maana Biblia ndiyo inasema furahini katika Bwana siku zote. Yapo mazito, lakini si kila wakati tuzungumzie mazito. Lazima tujipe nafasi kubwa katika kufurahi. Ndani ya hayo hayo mazito tufurahi, ili shetani ajue kwamba sisi ni washindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkanda huu sehemu ya 10, naomba tuambatane. Huenda ungependa niingie pale moja kwa moja Muhammad akianza, samahani kidogo, akianza kupata utume. Muhammad akianza kupata utume. Lakini ni wenye radhi, naomba nikukimbize kiasi cha miaka 23, yani kuanzia pale miaka takriban akisema ni mtume ambayo ni 610 AD, nikukimbize kidogo nikupeleke kwenye sehemu miaka wa 633 vile AD ama 632 AD. Hapo hapo kuna sababu ya kukimbiza huku, nikiunganisha na hapa napotaka, huenda utanielewa. Naomba ninukuu aya moja ndani ya Qur'ani, Suratul Ahzab. Suratul Ahzab ni sura ya 33 ambazo zimo aya zingine. Hata mke wake Muhammad ya Aisha kuna wakati alimwambia, ai we bwana, huyo Mungu wako huyu ni kama anafanya kulingana na mapenzi yako wewe ama matakwa yako. Qur'ani Suratul Ahzab ambayo ni ya 33, nitasoma aya yake ya 40. Kuna kipengele uone vile Muhammad alivyokuwa amejipanga vizuri namna ya kuendeleza utume baada yake na kizazi chake. Kisha niambie, huu utume huu ni wa Mungu? Inasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyina wa kana Allahu bikulli shay'in alim. Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume, na mwisho wa mitume, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyina. Mimi najua vizuri aya hii, unajua sababu nuzuli yake. Imebeba vipengele vingi. Aya hii vile vile imeleta tafsiri nyingi kwa Waislamu wenyewe kwa wenyewe na kwa Ahmadia wakaitafsiri vile walivyoona. Sasa katika historia ya Muhammad sehemu ya 10, naomba niilinganishe aya hii na hadithi ambayo inapatikana katika kitabu cha Ibn Majah, Sunan Ibn Majah, hadithi nambari 1511. Sunan Ibn Majah hadithi nambari 1511. Kipengele hapa nachotaka kukilinganisha ni hiki wa khataman nabiyina. Nikisema ni wakusanye maulama wa Kiislamu walivyoitafsiri, basi pana mkesha mzito. Mpendwa katika jina la Yesu Kristo, pana mkesha. Aya hii kumbuka, ina aya zinazoitangulia, ndio nakuja hapa nafunga chapter, na kisa hiki mnakijua. Sasa kwa undani tusiangalie kisa kile cha Muhammad kuoa binti ya aliyekuwa mtoto wake ambaye kamchukua kamfanya kuwa mtoto wake zaidi vizuri, watu wote wakawa wanamuita kwa jina hilo. Tuangalie sehemu nyingine ambayo huenda kuna kipengele kimejificha katika sehemu hiyo. Kipengele chenyewe khataman nabiyina. Na kwa nini Muhammad alijiondoleondolea asiwe na mtu yototo yote wa kiume ambaye ataitwa kwa jina lake? Kwa nini? Pana siri kubwa. Namba 2, ikiwa Muhammad ndiye khataman nabiyina, pete, muhuri wa manabii, ama kwa tafsiri hii ni mwisho wa manabii. Khatama, tafsiri ambayo kwamba hata ni ya vichekesho eti ndio mwisho wa manabii, lakini tafsiri kwa tafsiri zao mimi hupenda hivyo. Sasa naomba hivi nikupe kisa kimoja unachokijua kutoka kabla sijasoma hii hadithi. Muhammad baada ya kupata nguvu akitoka Maka akija Madina akapata nguvu, na namshukuru sana mwalimu wangu ambaye hakika mimi nasema kutoka moyoni, Mwalimu Chaka wa Musa. Mungu akubariki, Mungu akuhifadhi. Na siseme hivyo kwa sababu mengine, wapo Wakristo ambao wanafanya mambo hakika ni kuwaombea tu. Nimepinda kidogo, yani nimetoka pale kwa ajili ya kumshukuru mwalimu na kwa ajili ya kumshukuru kwamba anaelezea elimu ya Uislamu baina ya Makka na Madina na historia iliyo wazi. Namba 2, mwalimu huyu huyu Mwalimu Chaka, hakika kila binadamu ana madhaifu yake, lakini amejaliwa roho ya upendo, anapenda walimu wenzake. Na mimi nasema hivyo, nasema ni asante. Si huyo tu, lakini mimi nimeona katika usemi wangu mwingi wasikia namtaja taja. Kwa hivyo mwalimu, endelea kutoa elimu, mimi binafsi nafaidika, na kama kuna mtu anafaidika nasema Mungu ambariki. Sasa Muhammad amefika Madina, ampata nguvu, akaanza kuandikia wafalme barua. Barua zilikuwa zimebeba ujumbe aina mbili tatu zaidi, wasilimu. Sasa katika zile barua akaiandika barua moja akaipeleka katika mji wa Misri. Unajua watu wengi wanaona, wanapoona Waarabu kule Misri wanadhani kwamba ile nchi ilikuwa ni ya Waarabu. Hapana, mnajua historia bwana. Alipoipeleka ile barua, angalia hiki kidokezo nachopitisha humo ndani. Basi kwa ufupi, akaletewa zawadi. Miongoni mwa zawadi alizoletewa kutoka Egypt, Misri, alikuwemo msichana mmoja mnamjua, Maria, ambaye huyo Maria pia ndani ya Qur'ani aleta kizaazaa kwa wake wawili wa Muhammad, Hafsa na Aisha. Lakini sitaki kwenda huko, kuna kitu mimi napenyeza. Sasa huyo Maria, kwa bahati nzuri, Muhammad wakati huo alikuwa tuna Fatma watoto wake. Kuna hapa kuna siri kubwa, lakini iko wazi, lakini nafichwa.
Nataka kabla sijafika kule hili jambo lifahamu. Qasim hakuwa mtoto wa Muhammad. Kina Ruqayya wale kina nani hawakuwa watoto wa Muhammad. Ni mazoea tu tunayo haya, tutakubali kisunni sunni, lakini hawakuwa watoto wa Muhammad, na ushahidi upo wa kutosha, si wa kubahatisha, na nitakuja kufika kule, lakini si kwa leo. Sasa Muhammad alipompata huyo Maria kutoka Egypt, akapata ujauzito huyo mama, huyo dada, huyo msichana. Alipopata ujauzito akamzalia, huo ni mwaka tuseme wa mwaka wa Hijiria, mwaka wa 8 vile kama sijakosea sana, na mwaka 800 mwisho mwisho, na nitakuja kukuambia kwa sababu nasema nini hivyo kwa historia iliyo sahihi. Sasa alipopata ujauzito huyo Maria akamzalia mtoto. Mtoto huyo akapewa jina la Ibrahim. Naomba unielewe katika sehemu ya 10, ndipo tukenda huko utakuwa unarudisha akili useme he, hapo huenda kidogo. Alipomzalia mtoto katika umri wake huyo mtoto inasemekana mwaka huo wa Hijiria mwezi wa 10, huyo mtoto akaja akafariki akiwa na miezi 18. Miezi 18, hebu tuifanyie hesabu. Miezi 18 itakuwa, samahani, itakuwa kama mwaka moja hivi na mwaka moja na miezi ngapi? Na miezi 6. Tuseme mwaka moja na nusu kwa hesabu iliyopo katika historia ya Sunni. Sasa huyo mtoto alipozaliwa mwaka huu, ana umri huu ambao nimeutaja. Nasoma sasa hadithi ambayo nataka uione na vile Muhammad alikuwa amejipangia utume, na kwa nini Muhammad hakutaka watu wamwite kwa jina mtoto yote wa kiume asionekane kwamba anaitaita Muhammad baba kabisa wa kimwili mwili. Hadathana Abdul Quddus, ametuhadithia huyo Abdul Quddus mja wa mtakatifu ama mtukufu Ibn Muhammad. Yani huyo Abdul Quddus babake ni Muhammad, yani Ibn Muhammad, si Muhammad ule nayezungumzia. Hadathana, ametuhadithia Daud ibn Shabib Libahiliyu. Sasa huyo Daud ibn Shabib bin Bahiliyu. Hadathana Ibrahimu, ametuhadithia Ibrahim ibn Uthmana. Hadathana al-Hakam. Unaona, hadathana ibn Utba an Miqsam an Ibn Abbas qala lamma mata Ibrahim ibn Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi waijua, alipokufa Ibrahim mtoto kijana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naisoma vile ilivyo sallallahu alaihi wasallam. Waqala Muhammad, akawa ni mwenye kusema inna lahu murdhi'an fil janna. Sijui hapa ni patafsiri kilugha na kimaana. Hakika huyo Ibrahim ashakufa, lakini yeye murdhi'an, neno murdhi'a ukiangalia tafsiri nyingi za English katika hadithi hii na zingine, sijui wanatafsiri kwa njia ambayo ni kana kwamba wanaficha kitu, kuna vijinukta nukta, lakini murdhi'a maana yake ni kunyonya. Sasa tafsiri kwanza kilugha tuwapatie waliozoea kwamba inna lahu murdhi'an fil janna, hakika Ibrahimu ananyonya ama ana neema, lakini murdha ni kunyonya katika pepo. Ibrahimu anafurahia, anaenjoy kunyonya nini katika peponi. Sasa sikiliza, walau asha, na laiti Ibrahimu angeishi, lakana siddiqan nabiyya, siddiqan nabiyya. Haya maneno haya naomba yafuatilie vizuri, kwamba Ibrahimu angeishi, hangekufa, angekuwa mkweli na angekuwa ni nabii.
Yani Ibrahimu mtoto wa Muhammad angeishi, lakana swadiqan siddiqan, angekuwa mkweli, nabia, tena angekuwa nabii. Walau asha, na lau angeishi, la ataqati akhwaluhu liqibtu, angewawacha huru, angesababisha wawe huru, wangekuwa huru wajomba zake, wajomba zake wa Misri kutoka Egypt, wajomba zake wangekuwa huru. Wama isturiqa biqibti, wama isturiqa qibti, na hapangepatikana tena watu wa Misri au makibtia kuwa watumwa tena, hakungekuwa na mtumwa yote wa Kimisri. Hadithi nambari Ibn Majah, hadithi nambari 1511. Sikiliza vipengele ndipo nielewe. Muhammad, Qur'an anasema wa khataman nabiyina, yeye tutafsiri kisunni sunni, yeye ni mwisho wa manabii, la nabiyu ba'di. Hadithi zipo nyingi sana zinasema la nabiyu ba'di, hakuna nabii baada yangu mimi Muhammad. Hapa anasema lao asha, angeishi Muhammad, la kana siddiqan nabiyya, angekuwa mkweli na nabii. Sasa aya hii na hadithi hii zinapingana? Hazipingani. Why? Kwa sababu hapa alizuia zaidi asiitwe nani? Mtoto wake. Lakini hapa kipengele hiki kinaonyesha kwamba huyu angekuwa nabii. Swali la kuhoji katika mada hii, je, Muhammad ndiye anapeana unabii? Kila siku Waislamu wanatuambia kwamba unabii unapewana na Allah, lakini hapa tunaona kwamba tayari Muhammad aliona kwamba ashapata nabii atakayemrithi. Na unabii huu una kipengele wa Ibrahimu unasema walau asha, laiti angeishi, la ataqat, angewawacha huru akhwaluhu liqibtu, wajomba zake kule kutoka Misri. Manake unabii huu wa huyo Ibrahimu angeishi, basi angeusafirisha kwenda kuwamiliki wenyeji wa Misri, angekuwa nabii katika nchi ya Misri, akawacha huru. Sio mimi, andiko. Sasa maulama walipoona hadithi hii inakwenda ni kana kwamba kuleta mazito kidogo, wakaanza kusema dhaifu, maanake hena nguvu. Na nataka nirudie, kama umesoma hadithi, somo la hadithi, si kila hadithi inasemekana dhaifu kwamba haifai. Ukisikia wakati mwingine wanasema dhaifu, ni wanajua ni sahihi. Sasa wanaogopa kusema haifai, waitafsirie kipengele kinasema dhaifu. Wanaosema hadithi ni dhaifu wamezaliwa hawakuona maswahaba, hawakuona matabiina, hawakuona tabi'i tabiina, wala hawakuona hawa tabi'i tabi'i tabiina. Sasa ndo wanakuja wanasema dhaifu. Kwa sababu wamechungulia, hii ni kama aya hii na hadithi kwa usomi hazipingani. Kinachoonekana hadithi anapinga aya ni kwamba Muhammad ni nabii wa mwisho. Unabii wa mwisho tushaujua. Kwa nini kasema hivyo? Ili pasitokeze kijana akaja kadai mtoto wa Muhammad akaendeleza ule unabii. Unabii ulikuwa utoke, yeye mwenyewe na ameupanga, mimi huyo kijana wangu. Kwa maelezo ya hadithi, angeishi Ibrahimu angekuwa nabii. Haya, sasa tuseme huyo Ibrahimu angeishi, angepelekwa kule Egypt awe nabii na Muhammad. Je, angeitwaje? Ibrahim Rasulu Muhammad, yani Ibrahim mtume wa Muhammad. Kisha maana nafikiri ingekuwa hivi, Ibrahim Rasulu Muhammad, Muhammad Rasulullah. Oh, Yesu Kristo hawezi, yeye ni mtume tu, hawezi Akatuma tena mitume. Namwangalia mtu amevaa kofia nzuri ya dukani, kisha ukiangalia maneno anayotoa unasema, Mungu, isije kashuka adhabu ikiwa anayasikiza hayo maneno, lakini kwa sababu ya kufikisha ujumbe naomba adhabu isishuke. Hapa Muhammad anampa Ibrahim unabii. Kwa namna hiyo, lililo wazi liko wazi, laonyesha wazi kwamba Muhammad alikuwa amepangilia vizuri namna gani kizazi chake kitaendeleza mkorando huu ambao yeye kaja kuita unabii kutoka kwa Allah. Lakini kwa bahati mbaya huyu kijana alifariki. Kama Qasim angekuwa Muhammad mtoto wa, yani mtoto wa Muhammad, angeyasema. Kumbuka vizuri, sitaki kukimbiza huko, lakini nataka ni bipu kidogo nielewe. Muhammad, wanasema Muhammad ni Kasimu sijui kina nani. Angekuwa ni mtoto Muhammad wakati wa Ali, Muhammad amesema mtume miaka 3 amemaliza. Kwa mujibu wa Qur'ani, Allah anamwambia tangaza ujumbe waziwazi. Anawaita wale Makuraishi katika mlima pale, katika Safa pale, kisha anamsimamisha Ali ambaye, naomba hapo pakamate vizuri, Ali ambaye ni binamu yake, anasema huyo ndiye anakuwa wali wangu na wasii wangu, wasia wangu. Yani huyo Ali ndiye atakuwa khalifa wangu. Ali. Kwa nini hapa? Na tuchukulie Qasim alikuwepo, alikuwa amezaliwa, sawa, alikuwa amekufa. Tuchukulie vile watu wanao, sawa. Lakini kwa nini hapa panakuja kwa Ali? Bimaana Ali angalau ana damu ya Muhammadi. Nataka kuelewa hivi. Ndipo naona maswahaba kina Umar ibn Khattabi, kina nani walijua vizuri kwamba mkorando huu wa uongozi hautatoka katika nyumba ya Muhammadi. Walimu washaelezea hilo, mnalijua. Na hapo ndio kuna tofauti kubwa. Walijua hata Muhammad mwenyewe akawaambia, inni taraktu minkum thaqalain, mimi nakuacheni vizito viwili, kitabullah wa uturati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumbani kwangu. Maanake kuna Fatuma huyo amezaki na Hasan na Huseini, na ambao Muhammad aliwapenda sana. Hawa ndio ilikuwa waendeleze, maana Ibrahimu ashakufa. Shia kwa hapo wako sahihi, ingawa Shia hawasema Ali alikuwa nabii, nataka nielewe, lakini wako sahihi. Ndio naona Muhammad alipofariki, Omar ibn Khattabi akatoka na upanga akasema, atakayetangaza kuwa Muhammad amekufa. Utashangaa mbona nimekwenda mbio sana? Ndio nimekuambia nakupeleka mbio kidogo, ndio sasa nikurudishe, sasa tuanze vizuri kupata pata wahai nini. Sasa tukifika kule ushanielewa. Hivi ni vidokezo nitakuja kufafanua kule. Ndipo Omar akatoka na upanga akasema, yote atakayesema Muhammad amekufa mimi namkata kichwa. Huyo Omar huyo anasema alikuwa mjuzi wa Qur'ani. Ndani ya Qur'ani, ndani ya Qur'ani. Nakugusia uelewe mpango huu. Ndani ya Qur'ani, acha nione kama nitaikumbuka suratu ndani ya Qur'ani. Kwanza kuna ile inasema innaka mayitu wa innahum mayitun. Hakika wewe Muhammad. Kwanza hiyo innaka mayitu maana yake wewe ni maiti. Hakika Muhammad ni maiti na wao watakufa, yani wao pia watakuwa maiti. Sasa hivi Omar na usomi wake mnavyosifia alikuwa hajui kwamba Muhammad anasema ni maiti? Tutafsiri mlivyozoea Muhammad atakufa. Kwa hivyo Omar alikuwa hajui. Aya nyingine iko hapa inasema inasema, acha niipate tafadhali, univumilie kidogo. Nafikiri samahani na kuchelewa. Nimeipata. Qur'ani sura ya 3 aya 40 144.
Qur'ani sura ya 3 aya 144 inasema, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila nqalabtum ala aqabikum. Na hakuwa Muhammad ila ni mtume tu wamepita kabla yake mitume wengine kabisa, akifa au akawawa ndio mtarudi nyuma. Kipengele hiki, hii ni sababu nuzuli nyingine, lakini nimekuletea kwamba aya hizi zilikuwepo zikuonyesha kwamba Muhammad atakufa. Omari kuchukua ule upanga na kuambia wasitangaze Muhammad amekufa, na kina Ali, kina Abdallah, kina jamaa zake Muhammad wote wamethibitisha amekufa, kwa sababu Abubakar alikuwa amekwenda kilomita kama moja hivi, maili moja kutoka pale Madina kwenda katika nyumba ya mke wake mwingine, na walikuwa wanajua uongozi. Baada ya watu kuthibitisha Ali Muhammad amekufa, unakwenda kwa nani? Kwa Ali. Sasa wakaona no, tuzuie. Umeona kipengele nacholeta hapa? Maanake huu uongozi ulikuwa ni wa nyumba ya Muhammad. Kwa hivyo hapa tunajua kwamba kumbe ni mpango uliwekwa kwamba uongozi huu usifike katika nyumba zingine, ulikuwa ni wao. Na huko nimegusia, nitakuja kufika huko baada ya kumalizia historia ya Muhammad baada ya kifo chake, ndio tuingie hapo. Na vitabu, nafikiri vitabu vyangu ambavyo nasubiria kwa uwezo wa Mungu vitakuwa vimefika kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Waislamu usisahau, wanaipinga hadithi hii. Hawajasema haifai, ni dhaifu. Na umeelewa neno ni dhaifu. Na Waislamu wana ujuzi wa kupinga kila kitu. Waislamu wana ujuzi. Waislamu wana ujuzi wa kupinga kila kitu. Cha kwao ukiwasomea watasema umeandika nyinyi, hilo mnalijua. Sasa nataka nikuonyeshe mfano ambao wa kuthibitisha kwamba wana uwezo wa kuunda kitu kikaonekana ni kweli, lakini kumbe ni cha uongo. Natoa mfano ambao hauko katika hili somo, lakini ndani ya hadithi. Ndani ya hadithi nikimalizia mkanda huu wa sura sehemu ya 10. Wakati wa Muhammad akiwa hai, naomba uchukue mfano huu. Wakati wa Muhammad akiwa hai, Waislamu walikuwa wanaswali msikitini na viatu nini. Sasa naomba nisome hii hadithi kwanza. Kitabu hicho cha Ibn Majah, kitabu cha Ibn Majah hadithi nambari 1633. Ibn Majah hadithi nambari 1633 inasema, hadathana Ibrahim ibn Mundhir al-Khuzami hadathana Khali Muhammad ibn Ibrahim ibn Muttalib ibn Sa'ib ibn Abi Wada'at Sahami hadathani Musa ibn Abdullah ibn Abi Umayya Makhzumi hadathani Mus'ab ibn Abdullah an Ummi Salima binti Abi Umayya zawji Nabii sallallahu alayhi wasallama. Huyu ni mke wa Muhammad, anaitwa Ummi Salima, ana historia zake mnazijua. Annaha qalat, mfano huu naomba kidogo uelewe na kuonyesha vile Waislamu wanakuja wanalazimisha kitu wakakipinga kitu ambacho kiko wazi na wakakitafutia kitu ambacho hakiko wazi wakasema huo ndio Uislamu. Annaha qalat, hakika huyo mke wake Muhammad anasema, kana nasu fi ahadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walikuwa watu yani Waislamu wakati wa uhai wa Muhammad, idha qama limusalli, atakapokuwa anasimama, yani walikuwa watu wanaposimama kuswali, anaposimama mtu kuswali, yusalli, anakuwa ni mwenye kuswali, lam yaadu basaru ahadihim mawdhi'i qadamaihi, alikuwa hawezi kuondoa. Yani kwa wale ambao mnajua kuswali, na kama hujafika huku hujawahi kuona Waislamu wanaposwali wanaelekea qibla, kisha Allahu akbar, wanafunga, wengine wanafunga, ambayo hiyo haikuwepo, watu wamebuni, wengine wanaachilia. Na siku hizi kumekuja na balaa, wengine wanafunga mpaka hapa, wengine wanafunga hapa, na hiyo ni ikhtilafu. Msikitini ukiingia, ukionekana wewe unafungia hapa, wewe ni kafiri.
Wewe ni mwana ahlul bid'ah. Ukifungia hapa kidogo, sasa mpaka wengine wafunga hivi. Kisha wengine kuna wale ndani ya msikiti kuna wale wanapofika pale ashhadu an la ilaha illa Allah ananyosha kidole. Wengine ndani ya msikiti wakifika hapo ashhadu, ukianza atahiyatu lillahi anatingisha kidole pa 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 pa. Wanasema hiki kidole hiki ukitingisha kwa nguvu ndio kinapiga shetani kwa nguvu, kinampiga shetani kuliko hata chuma chenye moto. Pa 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 pa. Utapata msikiti watu pa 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 pa. Aha, pa pa pa. Wanacheza. Yaani kidole hiki kinapiga shetani. Nenda msikitini utaona, sijakwambia usilimu. Sasa alipokuwa anasimama Allah Akbar, alikuwa huyo mwenye kuswali, wenye kuswali hawatoe macho yao hapo. Maana katika sheria za Kiislamu unapofunga swala hapo ulipo ama hivi kwenye kibla ni hapo hapo. Hivyo ndio ilikuwa wakati wa Muhammad. Aha. Falamma tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipofariki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakana nasu idha qama ahaduhum liyusalli lam ya'du basaru ahadihim bimawdhi'i jabinihi. Alikuwa vile vile Muhammad alipokufa watu walikuwa vile vile uso wao unaelekea pale pale walipo. Fatuwafia Abu Bakari, Abu Bakari naye akaja akachukua akafariki. Watu wanaendea vile vile, hakuna cha hivi, hakuna cha hivi. Wakana Umar, na akaja Umar, fakana nasu idha qama ahaduhum yusalli lam ya'du basaru ahaduhum bimawdhi'i liqiblatu. Vile vile mtu hapa alipo akamaliza kuswali ni hivyo hivyo, wakati wa Muhammad, wakati wa Abu Bakar, wakati wa Umar. Haya, wakana Uthman ibn Affan, na sasa alipokuja Uthman ibn Affan, fakanat li fitnatun, basi fitna ile, maana hapo ndo paliingia fitna kubwa kubwa. Fatalafat nasa yaminan wa shimala, watalafat nas yaminan wa shimalan. Fitna ilipokuja sasa ikawa Waislamu wanaogopana wana nini. Sasa ndiye kaja hii, ekaja hipi, ekaja hii. Muislamu anapomaliza kuswali sameka chini, ndio sasa wakaanza kusalimiana, kutoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Kwa nini? Ili akimaliza kuswalisha acheki nyuma, je, kuna waliosalia ama wameuawa? Je, kuna wadui wameingia? Kwa hivyo ukiona Muislamu anasema kumaliza swala ukasema asalamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, ni miongoni mwa nguzo za swala, huyu hana elimu. Utashangaa Ismaili unkwenda zaidi, au maulama wote Sunni wote wanaswali hivyo. Hiyo si hoja. Nimeileta hii kusudi uone vile wanavyo. Hadithi nasema walikuwa hivyo mpaka, na ndipo unaona hapo upande wa Shia wao baada ya swala hawaangalia asalamu alaykum warahmatullah, maana haikuwepo salamu alaykum warahmatullah. Sasa hadithi zimetungwa za kuthibitisha na kuweka nguzo kwamba hiyo ni miongoni mwa ibada ya Muhammad. Shia wanapomaliza kuswali wao wanasema tu Allahu akbar, Allahu akbar, wanatoa tu takbir kisha wanaendelea. Lakini hiyo Sunni, asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum, hiyo Ummu Salima mke wa Muhammad anasema hekuwepo. Sasa hivi wanasema ni nguzo katika nguzo za swala. Je, umeona mapinduzi na kuficha vitu ambavyo vinatakikana vifichuliwe? Ndugu zangu wapendwa katika jina la Yesu Kristo, utashangaa, uniwie radhi kama nimekuchanganya katika mkanda huu wa sehemu ya 10, lakini lengo ni kwamba unielewe. Nimetoa hizi hadithi mbili na aya ile kuonyesha kwamba utume wa Muhammad ulikuwa umepangwa na wale ambao alipanga nao, kisha uendelee katika ukoo wake. Sasa nikimalizia, kama Muhammad, Ibrahimu angekuwa hai, mtoto wa Ibrahimu Muhammad akawa ni nabii Egypt. Narudia hiki kipengele kifahamike, Egypt. Kisha Muhammad kwa bahati nzuri azae mtoto mwingine wa kiume pia ampe unabii, aji mfano Kenya, kisha mwingine azae akaende. Jamani, mambo mengine huwa simalizii, maana nazungumza na watu ambao wana akili zao, na Mungu awabariki sana kwa muda wenu. Ikiwa nimechukua muda wako nisamehe, lakini lengo ni kwamba ndugu zangu tusome, Wakristo tusome, Wakristo tushughulike na hatusome kwa ajili ya kwenda kuwapinga. Achana nao marafiki zangu ambao wanatoa message kwamba oh, sijui njaa, sijui wanatafuta pesa. No, tunatafuta ukweli, tunatafuta ukweli. Kwa hivyo historia ya Muhammad tutendea nayo, tuangalie vipengele ambavyo wengi hawavishughulikii, tunashughulikia tu upande moja. Na kabla sijamaliza, hoja subscribe kwa channel hii kwa unyenyekevu, fanya hivyo kwa unyenyekevu, na kuomba tu fanya hivyo, alika wenzako afanye hivyo, ili nifikishe wale ambao naomba nifikishe 1000 niweze wakati mwingi kwenda live, kwa sababu karibuni hivi Mungu akifungua njia nitaanza mikutano ya hadhara ya kwenda huko na huko, na ni vizuri nikiweka live nitakuwa na utaratibu kwamba ukirusha swali lako hapo linashughulikiwa hapo hapo, na Mungu akujalie unapofanya hivyo. Tukutane katika wakati mwingine, hebu tuweze kuomba. Utupendaye katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa muda huo umenipa. Namwombea huyo mtazamaji afya nzuri. Ukitukutanisha tena wakati mwingine, jina lako litukuzwe. Naomba unipe hekima na maarifa, uniondee kiburi na maringo. Naomba Mungu wetu aliye hai unipe nafasi nikufanyie kazi. Maadui zangu ni wengi, lakini wewe ndio unawajua. Na wote watoto wako ambao wanajinyima kwa kuniombea, kwa kusimama na mimi, wabariki sawa na mapenzi yako. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba. Amen, amen, amen. Tukutane mpendwa katika jina la Yesu Kristo.